Panga vizuri katika swala zima la utafiti na katika hilo eneo la mboga mboga, kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa sasa nchi yetu inakosa huu utafiti wa kuendeleza haya mazao ya mboga mboga. Na kama tulivyoona nyote kwamba shughuli nyingi zinazofanywa na kituo hiki, lakini pia tumeona maabara walivyokuwa na maabara nzuri ambayo inasaidia sasa kuweza kuangalia namna gani sasa mazao yanavyoweza kushambuliwa na visumbufu vya aina mbalimbali. Na kutokana na hiyo maabara pia ndo tunaweza tukafika sehemu sasa tujue ni namna gani tunaweza tukatumia viuatilifu sahihi ambavyo vitaweza kupambana na visumbufu vinavyopatikana katika mboga mboga. Lakini kwa namna ya pekee tuweze kusema ya kwamba hawa ndugu zetu wa World Vegetable Center wao wana benki ya vinasaba ambayo hii namba moja duniani ambayo tunaita ni Gene Bank. Na kama mlivyoona kwamba vinasaba vingi vya mboga mboga duniani kote vinapatikana hapa, na hii ndio naamini gene yetu benki ambayo ni maarufu zaidi. Na kama tulivyoona ni kwamba kutoka hiyo vinasaba vinaweza vikatunzwa hapa katika kituo hiki vya hizo mbegu zaidi ya hata miaka 20. Na tunaamini kabisa kwamba kwa jinsi na wao wenyewe binafsi walivyojipanga na kwa jinsi ambavyo wana mipango ya muda mrefu, tuna imani kabisa kwamba sasa Tanzania tunakuwa tuko salama katika suala la kuwa na mbegu zetu za asili, lakini ambazo tunaziita ni mbegu vizazi, ambazo ni mbegu mama, kwa maana kwamba kwa mtindo huu sasa tulionao tuna uhakika kwamba hatutapoteza mbegu zetu za asili. Na kama tulivyoona katika ile Gene Bank, kwa maana kwamba tunazo mbegu za asili ambazo ziko 70% na hizi nyinginezo sasa ambazo za kigeni ziko 30%. Lengo ni nini? Lengo la serikali katika swala zima ni kuangalia kwa maana kwamba Tanzania tusije tukapoteza sasa vile vizazi vyetu vya mbegu za mboga mboga ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu. Sasa kituo kwa jinsi ambavyo tumepata na maelezo yalivyojipanga, itakuwa ni nafasi nzuri sana kwa wao sisi sasa Tanzania tuweze kujihakikishia kwamba sasa tuna utajiri wetu wa mbegu za asili, na utafiti unavyoendelea tunazidi kuzitunza mbegu zetu, na wao watafiti wanavyoeleza ni kwamba wanaangalia sasa hii mbegu kama wanaona kama inataka kufika sehemu kwamba inataka kupotea, wanairudisha shambani ili tuweze kupata mbegu bora zaidi. Lakini pia hawa wataalamu wao wanaangalia na namna gani masuala ya upotevu wa mazao mashambani. Na kama unavyofahamu ya kwamba katika mazao mbalimbali yakiwemo pia mazao ya mboga mboga, upotevu uko shambani uko zaidi ya 30%. Sasa wataalamu wetu wanatusaidia watafiti ni kuangalia namna gani sasa mkulima ambaye sasa ameamua kujikita katika swala zima la kilimo cha mboga mboga, ambapo sasa anaweza akapunguza huo uwezekano wa kupoteza mazao yakiwa shambani.
Kama alivyosema Katibu Mkuu, tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka huu tulisaini mkataba wa awali wa makubaliano, Memorandum of Understanding, kushirikiana katika nyanja tofauti za tasnia ya kilimo, hasa kilimo cha mboga mboga. Ya kwanza ni kutunza hizo mbegu katika Gene Bank na kukusanya zaidi ili tuwe na nyingi zaidi. La pili ilikuwa ni kufanya utafiti, hasa uboreshaji wa mbegu ili wakulima wapate mbegu bora za kupanda. Ya tatu ilikuwa kufundisha wakulima na wajasiriamali ili kilimo cha mboga mboga iwe ni ajira, iweze kuleta pesa na fedha na afya nzuri kwa jamii. Ya nne ilikuwa vile vile kupokea wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali vilivyoko katika Tanzania, vile vile na nje ya nchi, ili waje hapa wajifunze sio tu kwa kinadharia, vile vile kwa vitendo, ili wakitoka hapa wawe wataalamu bora zaidi kwa nchi yetu.